Na nimeweza kusogezea ufundi wa kuchezea muhogo wa mumeo, mambo matano ya ufundi wa kuchezea muhogo. Hii itakusaidia ukiwa kwenye siku zako kumkojoleza mumeo ama mpenzi wako. Ni vizuri zaidi kujua kwamba hata kama utakuwa kwenye siku zako, kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya, hali ambayo itapelekea mwanaume kuweza kumkojoza, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi wanapokuwa na hisia huwa wanawachukia wake zao kwa sababu ya kutowapa kipaumbele katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kuna ufundi ambao unatakiwa kufanya hata kama utakuwa kwenye siku zako, lakini ukifanya haya mambo matano ambayo nitaweza kuelekeza, fahamu kabisa utamfanya mwanaume aweze kukojoa na pia ataona kabisa umeweza kumsaidia hisia zake, kwa sababu hata kama utakuwa kwenye siku zako, lakini utaweza kumsaidia mwanaume kuweza kufurahia kumwaga, au utaweza kumsaidia pia kuweza kumpa ufundi wa kuchezea muhogo wake. Kwa hiyo kufanya mambo haya matano ya kwa ufundi ili mwanaume hawezi kukojoa hata kama utakuwa hujampa kitumbua chako. Jambo la kwanza, nyonya muhogo wote kama unapokuwa unanyonya pipi kifua. Ni vizuri zaidi kujua kwamba unaponyonya muhogo kwa kumung'unya kama pipi unapokuwa unainyonya, hali hii itamfanya mwanaume kusisimka zaidi kutokana na ule uteute ambao utakuwa unatelezesha muhogo wake. Kwa hiyo hii ni pia ni mojawapo ya jambo ambalo litamfanya mwanaume kuweza kusisimka, hali ambayo itapelekea muhogo kusimama kwa ukakamavu, na kutokana na kusimama kwa ukakamavu itamfanya aweze kupata hisia ambazo zitaweza kupelekea kuweza kumwaga. Kwa hiyo hakikisha unanyonya muhogo kwa ufundi zaidi ili mwanaume aweze kusisimka zaidi. Na pia namba mbili, upitishe muhogo katikati ya matiti, fanya kwa mahaba mazito. Yaani hakikisha kama una matiti haijalishi makubwa haijalishi madogo, pitisha katikati ya matiti yako, alafu buruzisha taratibu huku unagusisha chuchu za matiti, hali hiyo itamfanya mwanaume kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivi. Na pia namba tatu, ubane muhogo katikati ya mapaja na kisha ukatikie. Yaani muhogo unaweka kwenye mapaja yako alafu unaukatikia huku ukiwa katikati ya mapaja. Hii itakusaidia sana au itamsaidia sana mwanaume kuweza kukojoa hata kama utakuwa hujauingiza kwenye kuma. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi ili mwanaume aweze kupata raha zaidi. Na pia namba nne, nyonya au papasa kwa ufundi sehemu yenye mstari unaotokea kwenye korodani kuelekea kwenye kichwa cha muhogo. Kwa hiyo unaanzia, yaani unatumia ulimi wako kuanzia kutoka kwenye korodani mpaka kwenye kichwa cha muhogo. Hali hii itamfanya mwanaume kusisimka zaidi kutokana na ile mstari au ule mstari ambao unatoka kwenye korodani kuja mpaka kwenye kichwa cha muhogo, huwa unaleta hisia zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo itapelekea pia aweze kukojoa. Na kama mwanamke anyonyi basi mpapasi, yani apapasi katika hiyo sehemu, itapelekea mwanaume kuweza kupata hisia zaidi na zaidi. Na pia na matano, uchezee muhogo kwa mikono au miguu yako kwa mahaba. Kama ulikuwa hujui kwamba miguu pia inaleta hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatumia miguu yako kuweza kupapasa muhogo mwanaume, hali hii itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Hakikisha unafanya haya mambo matano ili uepuke kununiwa na mumeo kipindi unapokuwa kwenye siku zako. Wanaume kwenye faragha huwa akili inabaki kwenye muhogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba asilimia kubwa ya wanaume wanapokuwa wameshadindisha akili zao huwa zinaruka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya haya mambo hata kama utakuwa kwenye siku zako, itapelekea mwanaume kuweza kufika kileleni na pia ataweza kuona kwamba unamjali katika swala la kufanya tendo la ndoa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika